Mimi naitwa Meja Japhet Brown Masai, ni nahodha wa mchezo wa golf Lugalo Golf Club, TPDF Lugalo Golf Club. Leo tunazungumzia sheria za ndani, local rules, ambazo zitatumika kuanzia sasa mpaka tutakapoenda kuzivunja tena. Hapa niko na walimu wa mchezo wa golf hapa Lugalo Golf Club pamoja na Caddy Master. Yuko mwalimu Pro Chiundu, Pro Bryson, Pro Frankie, Caddy Master Andrew. Hii ni kamati ya sheria za ndani ambayo hasa ndio itakwenda kusimamia sheria zote za ndani ukiachilia sheria za international rule. Kwa hiyo hapa walioko mbele yako ndio ambao watatoa majibu ya sheria za ndani kila wakati katika shindano linalofuata la NBC Tanzania Open Golf Championship 2021. Kwanza tunazungumzia out of bounds. Mpira wowote utakaopigwa nje ya viwanja, out of the course, nikiwa namaanisha uwanja namba 1, mpira ukienda kule Ali Hassan Mwinyi Secondary, namba 2 ukienda kule makaburini na kule pembezoni mwa mtaro, yani nikimaanisha nje ya viwanja, ule mpira utakuwa umetoka. Ndani ya viwanja mpira utahesabika huko out of bounds katika viwanja viwili peke yake. Narudia tena, mpira utahesabika umetoka kama tuko ndani ya viwanja, yani out of bounds, katika viwanja viwili peke yake. Mpira utakaopigwa kutoka kiwanja namba 1, tee off namba 1, ukaenda namba 6, eneo lolote lile, either rough ama fairway ama kwenye bunkers ama kwenye green ya uwanja namba 6, ule mpira utahesabiwa umetoka, ni out of bounds. Kutoka tee off namba 1 kwenda sehemu yoyote ile ya uwanja namba 6, ule mpira umetoka. Hiyo ni OB namba 1 ndani ya viwanja. OB namba 2 ndani ya viwanja, mpira wowote utakaopigwa kutoka kwenye T namba 6 ukaenda sehemu yoyote ya uwanja namba 7 ama uwanja namba 8, sehemu yoyote ya uwanja namba 7 ama uwanja namba 8, huo mpira utahesabika umetoka. Huo mpira utahesabika umetoka. Hizo ndio out of bounds zilizopo katika uwanja ambao ni local rule kuanzia sasa. Zile zingine zote zimeondolewa. Mchezaji atacheza mpira popote pale ulipo isipokuwa kwenye sehemu hizo. Lakini sheria hii tena kipengele B, mbali na kusema hizo sehemu zote tumeondoa OB isipokuwa viwanja hivyo viwili, lakini mchezaji akipiga mpira wake aidha kwenye tee off ama second shot ama shot yoyote ikaenda kwenye green ama bunker ya viwanja ambavyo ni vingine tofauti na uwanja anaocheza. Kwa mfano, mchezaji amecheza mpira wake kutoka katika uwanja namba 7, shoti yoyote ile, lakini mpira wake ukaenda kutua kwenye green ama bunkers za uwanja namba 8, huo mpira ni umetoka. Kwa hiyo mchezaji atacheza anavyocheza, isipokuwa mpira wake usiende kwenye adjacent green ama bunkers au maeneo ya apron ya uwanja huo. Kwa hiyo mchezaji atacheza kulingana na hiyo uwanja huo green yake iko wapi. Akipiga shoti yake ikaenda kwenye green nyingine yoyote ile, basi huo mpira utahesabika umetoka. Hii ni kwa ajili ya kuwalinda watu wanaocheza putting au wanaocheza katika green. Hiyo ni kipengele B. Lakini kipengele C, uwanja namba 18, mpira wa mchezaji ukaenda sehemu yoyote uwanja wa range. Tutaweka maka pale, utaonesha kati ya uwanja namba 18 na range. Shoti yoyote atakayopiga mchezaji ikaenda katika uwanja wa range, ule mpira utahesabika umetoka. Kwa hiyo hizo ndizo sheria elekezi kuanzia sasa ambazo ni local rule, ambazo zimerahisisha mchezo kwa kiasi kikubwa. Lakini sheria nyingine tunapenda kuisisitiza ni muda wa mchezaji wa kuingia kucheza kulingana na draw. Mchezaji akichelewa katika ile timu yake, akakuta ile timu imesha tee off na kwenda, lakini hawaja all out, hawajamaliza, huyo mchezaji ataondoka na penalty 2 hapo anapoanza. Kwa hiyo kama alipata par basi atakuwa amepata, hiyo ni par 4, atakuwa amepata 6.
Lakini akikuta wachezaji wame hole out hole namba 1, wamemaliza tayari, huyo mchezaji anakuwa automatic amekuwa disqualified, hataruhusiwa kuendelea na mashindano. Kwa hiyo Headmaster utafuata maelekezo hayo kuanzia sasa na kwenye mashindano mengine yote yajayo. Mchezaji lazima ajali muda, lazima ajali muda. Kulingana na hali ya viwanja kwa sasa, fairway hazijakaa vizuri. Kwa hiyo tumeruhusu mpira wa mchezaji akaukuta umekaa sehemu ambayo haina majani, atarudisha nyuma anavyoweza yeye, lakini inline, yani atakuwa ni vertical line, aidha nyuma ama kushoto kwa klabu moja ama kulia kwa klabu moja. Kwa hiyo kama anataka kupeleka kushoto, atapeleka kwa klabu moja, kulia ni kwa klabu moja, lakini kwa akitaka kurudi nyuma anarudi anavyoona yeye inafaa. Hii ni kumrahisishia mchezaji aweze kupata distance anayotaka, kwa sababu bado fairway hazijakaa vizuri kulingana na hali ya jua iliyokuwepo. Kwa hiyo hiyo ni sheria namba 3 ambayo ni local rule, ni sheria za ndani. Sheria ya 4 ni makosa ya wachezaji wote wawili, mchezaji na mchezaji msaidizi. Makosa yote ya kiufundi anayoyafanya kedi uwanjani, makosa yote ya kiufundi ya kimchezo anayofanya kedi ndani ya uwanja ni makosa ya mchezaji, ni makosa ya mchezaji namba 1 ambaye ndio bosi wake. Kwa hiyo kama mchezaji akifanya fault viwanjani anapigwa penalti 2 ama 1, basi na kedi wake vile vile akifanya makosa hayo atapata sheria zile zile ambazo ni adhabu zitakazoelekezwa kwa bosi wake. Kwa hiyo kama kedi atafanya kosa ambalo linamfanya awe disqualified, basi ni bosi wake ambaye atatolewa nje ya mchezo. Kwa hiyo tunakumbushana wachezaji kuwaelekeza wachezaji wasaidizi kwamba makosa yote anayofanya yeye ya kimchezo, basi hayo makosa anayafanya bosi wake. Kedi anaelewa kwamba hatakiwi kuchezea fimbo za mchezaji wake, wala hatakiwi kuchezea mpira wa mchezaji wake ukiwa viwanjani kwa namna yoyote ile. Hatakiwi kuuhamisha, kuuburuza, kuupiga teke ama kuushika ule mpira. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo akiyafanya mchezaji msaidizi anakuwa ametumwa na mchezaji namba 1. Kwa hiyo adhabu elekezi zitakwenda kwa aliyemtuma. Na makazi wote tunawasihi na tunawasisitiza sana kuhakikisha ya kwamba sheria na utaratibu huo unafuatwa bila kuwa na chenga chenga. Maka mweleze mchezaji kwamba kedi wako alifanya makosa haya na haya na haya. Kosa namba 1 adhabu yake ni penalti 1, kosa namba 2 adhabu hata kama ni penalti 10. Lakini mchezaji atakuwa ameelewa kwamba mchezaji msaidizi ni sehemu ya yeye. Hiyo ni sheria ambayo na yenyewe vile vile inabidi tuifuate kwa umakini zaidi. Huko viwanjani kuna maka zipo ambazo ni za njano, zingine ni maka nyekundu. Mara nyingi sana kwenye water hazard hizo wachezaji wengi wanakuwa ni kama hawazioni hizo maka. Kwa hiyo kamati hii itarudia kuzimaki tena upya vizuri ili zionekane na mchezaji aingie kwenye kitabu cha Golf Rules asome hizo international rules ambazo zitamuelekeza zile maka za njano maana yake ni nini na zile maka nyekundu maana yake ni nini. Tumekuwa tuna utaratibu kwamba tunafika labda kiwanja namba 9 ama kiwanja namba 16, viwanja vyenye water hazard, mchezaji anajiwekea yeye sheria yake kwamba huu mpira nitadrop ninapotaka mimi. Hapana, huo sio utaratibu. Sheria imeelekeza vizuri, unapokuta na maka hizo za njano unatakiwa ufanye nini, na unapokutana na hizo maka nyekundu unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo marshals wote watakuwa makini kusikiliza matatizo mbalimbali ambayo wachezaji watakutana nayo kuanzia sasa na kuendelea huko Lugalo. Lakini vile vile ni wajibu wa mchezaji kutambua ya kwamba anatakiwa na yeye azisome sheria na azisikilize hizi sheria za ndani ambazo tunaelekeza kamati kwa sasa. Utaratibu huu tumesema unaanzia sasa Mpaka tutakapokuja kuutengua baadaye. Walimu, kuna swali? Kuna kitu tumesahau? Basi sheria hizi naomba zifuatwe. Utaratibu huo kama haujaeleweka vizuri, tupo hapa klabu, njoeni, tupigieni simu, tuulizeni, sisi tutawajibu na tutawakumbusha hiyo ina maana gani. Nawashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana.